Kwa nini tunakufa? Unafikiri tunakufa ili tuende mbinguni? Au kwamba kifo ni njia ya kuanza maisha mapya? Au kifo ni matokeo ya jambo fulani? Kujibu maswali haya, wacha tuone historia jinsi ambavyo kifo kilianza. Biblia inaeleza wazi kwamba kifo kilianzia katika bustani ya Edeni ambapo binadamu wa kwanza waliishi mahali hapo. Na kilianza moja kwa moja kutokana tu na kukiukwa kwa amri ambayo Mungu aliitoa katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16 na wa 17 kwa wazazi wetu wa kwanza, yaani Adamu na Hawa. Mungu aliweza kuwapatia wazazi wetu wa kwanza amri hii. Mstari wa 16 na wa 17 unasema, pia Yehova Mungu akampa mtu huyo amri hii: unaweza kula matunda ya kila mti katika bustani mpaka ushibe, lakini kuhusu mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile matunda yake, kwa maana siku utakapokula matunda yake hakika utakufa. Hili ndilo katazo ambalo Mungu aliwapatia wazazi wetu wa kwanza. Lakini mambo yakawaje? Ona jinsi ambavyo mpinzani wa Mungu, yaani Shetani Ibilisi, aliweza kutokeza mvurugo hapa. Akishajua juu ya jinsi ambavyo Mungu aliweza kumwambia Hawa na Adamu kuhusiana na ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya, ona anavyowaambia katika mstari wa 4 na wa 5. Ndipo nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua kwamba siku ile ile mtakapokula matunda ya mti huo, macho yenu yatafunguliwa nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Je, anapinga kuhusiana na amri ya Mungu aliyowapa wazazi wanadamu wa kwanza? Ndiyo, anaeleza wazi kwamba wasingekufa. Kutokana na ushawishi huo, Adamu Hawa aliweza kula tunda la mti ambao aliambiwa hasile. Mstari wa 6 unazungumzia jinsi ambavyo aliweza kula na baadaye akampatia Adamu naye akafa, akala. Matokeo yakawa nini? Mstari wa 19 katika sura hii unaeleza kuhusiana na adhabu nyingi ambazo walipewa, lakini hasa inayozungumzia kifo ni ile ambayo inapatikana katika mstari wa 19. Anasema, kwa jasho la uso wako utakula chakula mpaka utakaporudi ardhini, kwa kuwa ulitolewa humo, kwa maana wewe ni mavumbi, nawe utarudi mavumbini. Lo, adhabu kuhusiana na kifo inaanza hapa. Wazo gani tunapata akilini? Kumbe binadamu wa kwanza walipoumbwa waliumbwa katika uwezo wa kutokufa, walikuwa ni wakamilifu. Lakini kutokana na kula tunda au kukiuka katazo ambao walipewa, ilisababisha ukamilifu wao uweze kutoweka na hivyo wawe wanakufa. Tumeona jinsi ambavyo kifo kilianza, lakini swali linabaki sasa, kwa nini kimeenea kwa watu wote? Ikiwa dhambi ilifanywa na Adamu na Hawa, mimi, wewe, wa leo ambao hatuwajui hata Adamu na Hawa walioishi miaka mingi sana iliyopita, inatuhusuje? Waroma sura ya 5 ule mstari wa 12 unaeleza kitu fulani kuhusiana na hichi. Kwa nini kifo kimeenea kwa watu wote?
Waroma sura ya 5 mstari wa 12 kwa sehemu nasema, hiyo ndiyo sababu kama vile kupitia mtu mmoja dhambi iliingia katika ulimwengu na kifo kupitia dhambi. Na kifo, basi kifo kikaenea kwa watu wote kwa sababu wote walikuwa wamefanya dhambi. Waroma 6 mstari wa 23, kwa kukazia wazo kuu linalopatikana katika Waroma sura ya 5 mstari wa 12, inasema hivi kwa sehemu: kwa maana mshahara ambao dhambi hulipa ni kifo, lakini zawadi ambayo Mungu hutoa ni uzima wa milele. Kwa hiyo kifo ni matokeo ya dhambi. Kifo ni mshahara wa dhambi. Kuelewa vizuri kuhusu wazo hili, wacha tuone mfano mmoja. Hebu fikiria kwa yule ambaye anatengeneza tofali kwa kutumia kombora maalum. Labda tuseme kombora hilo toka likiwa kiwandani au katika harakati ya kulisafirisha liliweza kupata dosari. Labda kwa mfano shape yake au umbo lake liliweza kuharibika kidogo. Lakini mtumiaji akasema wacha niendelee kufyatua tofali kwa kutumia kombora hilo hilo. Unafikiri tofali zitatokaje? Zitatoka zikiwa na umbo nzuri kabisa la ile kombora kama lilivyokuwa limetoka kiwandani, au litakuwa na umbo baya kidogo kulingana na jinsi ambavyo limeweza kupata uharibifu? Bila shaka tofali ambazo zitakuwa zinatoka katika kombora hilo ni zile tofali ambazo zitafata umbo lililoharibika la kombora hilo. Na ndivyo ilivyo kwa wazazi wetu wa kwanza, waliweza kufanya dhambi hizo kabla hata hawajaweza kupata familia. Na hivyo baada ya kufanya dhambi na kukosa ukamilifu ndipo walipoanza kupata familia. Matokeo yakawa nini? Watoto waliozaa baada yao nao wakawa na kasoro ile ile ambayo wao walikuwa nayo. Hivyo wakawa wamelisi mwelekeo wa kutokamilika na kutenda dhambi kutoka kwa wazazi wao. Na ndivyo ilivyo kwa binadamu wote. Je, tumepata jibu la swali kwa nini tunakufa? Ndiyo, tumeona tunakufa kwa sababu tumerithi dhambi kutoka kwa wazazi wetu wa kwanza.